Ambaye umeokoka unastahili kukuwa na imani na huyu Yesu ambaye umempokea. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuwa na mashaka, maana umeokoka leo, umepatwa na ugonjwa kesho, unaanza kustuka, naanza kusema huyu Mungu yuko ndani yangu kweli? Mungu ananiona kweli? Kwa nini? Usisituke, maana wakati umeokoka ina maana ya kwamba Mungu ametuma ulinzi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona ya kwamba wakati Ayubu anajaribiwa pale, Mungu aliruhusu shetani kuenda pale, lakini akamwambia ya kwamba maisha yake usiyaguse. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ukiona ya kwamba umeokoka na umeanza kupitia mashida, jua ya kwamba Yesu hatakuacha ukapotee, hatakuacha ukakufe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo ni yale ambayo unayoyapitia kwa muda kidogo, lakini mwishowe yataisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huyu alifikishia Elisha ripoti, Elisha alimwambia kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko hao wako pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati aliambiwa hivyo, alianza kuangalia akaona wako wawili, na huyu anamwambia kwamba walio upande wetu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Elisha wakati alitambua hivyo, alimuomba Mungu akamwambia kwamba umfumbue macho ili akaone jeshi ambalo limetuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisomee hiyo mstari. Nataka unisomee.
Mstari wa 17 inasema, Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeokoka uko na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Elisha alikuwa amezungukwa na magari ya moto na farasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanajeshi walikuwa wamemzunguka pale hawakuwa na moto. Walikuwa ni wanajeshi tu na masilaha zao. Lakini yeye amezungukwa na magari ya moto na farasi wa moto. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakuna mtu yeyote angeweza kukaribia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana mahali kuna moto, shetani hawezi kukaribia mahali pale, maana hapo kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anaogopa moto sana, ingawa ataenda kuchomeka siku ya mwisho, lakini anaogopa moto sana. Ndio maana unaona ya kwamba wakati mtu ameanza kuomba maombi akikuwa moto, shetani anakimbia, anaenda, hawezi akasimama mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaogopa moto wa Mungu, anajua ya kwamba huu moto sio mchezo, ni mkali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wewe ambaye umeokoka uko ndani ya Yesu, uwache mashaka ukaendelee kumwamini Yesu, maana uko na ulinzi wa Mwenyezi Mungu ambaye atakaye kulinda katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione ya kwamba uko peke yako, uko pamoja na Mungu. Kama umeokoka, kama umesimama ukweli, kama umeamua kwenda mbinguni, uko na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bora uwe mwaminifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja nilienda nyumbani, na wakati nilifika mahali pale, usiku kama nimelala, nikaona nikishambuliwa na wachawi walikuwa wawili. Alikuwa ni mwanamke na mwanaume. Usiku ule ambaye niliwaonyeshwa wakati walikuwa wanataka kunishambulia, lakini wakati ule nikaona kama ni pale mahali niko nilikuwa nimezungukwa na moto, nilikuwa katikati ya moto, lakini nikaona kama wale wachawi wakati wanarusha ile uchawi inakuja, mimi niko pale katikati, inagonga ile moto, inawarudia, inawagonga, wanaanguka na huko. Kwa hivyo niliona waligonga mara tatu. Wakati waligonga mara tatu na wakaenda wakaniacha, wakapotea wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni yale ambayo nilikuwa nayaona wakati nilikuwa pale nyumbani. Kwa hivyo nikatambua kitu moja ya kwamba wakati ule ambaye umemwomba Mungu, umelala usiku, Mungu anakuwekea ulinzi wa moto, anakuzunguka na moto. Kwa hivyo uwezi, wakati ule ambaye muovu anaanza kukushambulia, hawezi kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana hili neno nakuletea na kuambia kwamba Uwe na imani na huyu Yesu, maana yuko hai, yuko upande wetu. Usiwe na shaka ukiwa na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba Yesu ni zaidi ya waganga, ya wachawi, ni zaidi ya shetani. Bwana.